Pale tupoishia ndo mahali tunapoanzia.
这是谁？
The Last Warrior. Yaani wanasema ni mpambanaji wa mwisho kabisa. Sasa kumbuka binti kwa sasa hajulikani mahali alipo. Sasa katika wale vijana ambaye walipata kumvamia mtoto wa kike mmoja wapo akakamatwa.
唐明兄，
Lakini ghafla mheshimiwa Sio anasema usije kamuua huyo.
如果杀了
Mzee kuja kusikia mwanae kashatekwa. Wenge.
不能杀。
Asijitahidi mwanangu apatikane eti. Kumbuka ni binti ambaye alikuwa akisubiriwa na viongozi wakubwa, maana kwa sasa yule binti ana umuhimu mkubwa sana katika taifa.
我要回皇下。
Maana ni dokta yule.
刘忠，在，调一个营，开赴。
Mheshimiwa Sio abe ni jenda anatoa uamuzi sababu bwana aachiwe. Waende moja kwa moja mpaka mahali wanapopatikana hao watu.
一定把皇下带回来。
Waende wakamtafuta huyo binti. Mzee anaidiwa kwamba mwanae atarudi akiwa salama.
反了。
Mzee alikasirika ni aje. Sasa tunakuja upande wa pili. Huyo mtu ambaye alimwokoa mtoto wa kike bado tujamjua jina kwa jina anaitwa nani. Hiyo kwenye milima anatembea kama nyani. Kuna dawa ambayo anazijua anazichuma. Fuata mayai ya ndege na nini. Anajua matumizi yake mwenyewe. Sasa anarudi mahali alipomhifadhi mtoto wa kike katika mapango makubwa. Anakuja. Anaangalia mbele zaidi mtoto wa kike amuoni. Ashikwa na wasiwasi mkubwa mno. Sasa fasta fasta anamtafuta mtoto wa kike. Kata misitu. Binti upande wa pili huku anasepa. Anapoelekea hapa juu ni msitu mkubwa mno. Binti anasonga mbele. Upande wa pili kule mzee mkubwa anavurutwa anapelekwa mpaka kambini kwao. Akaonyeshe binti yuko wapi, maana wenyewe ndio walimvamia eti. Binti anakata misitu ajue elekea wapi. Lakini kipindi hicho nacho wazee wa kazi si ndio hapa. Kuja kuangalia mbele zaidi. Bibi harusi si ndio huyu. Haya sasa kilichotokea hatujui.
大炮回来没？
Binti anarudi kambini anasema sasa tumefanikiwa. Huyu hapa mtoto wa kike ashachukuliwa.
好，把他带进样子屋关起来。
Anasema sasa huyu hakuna kumwachia. Peleka jela. Binti ndio kwa mara yake ya kwanza kabisa kuingia katika huu mji. Sasa anang'ang'aniwa na watu ambaye asiwatambua. Mzee mkubwa anazidi kufuatilia nyayo. Yaani yuko makini utadhani Mnyiramba anawinda. Geti likafunga upande wa pili alipoona kwamba jeshi la kuja. Kakaa tayari kwa ajili ya mapambano. Hili ni kabila ambaye haliendani kabisa na serikali, yaani alikubaliana na hii serikali ambaye kwa sasa inaongoza. Maana kumbuka wamegawana madaraka.
什么？
Wa China wako upande wa jeshi la polisi, alafu wa Japani wako upande wa jeshi. Kwere baba. Binti upande wa pili kashawekwa sero. Hajui kosa gani amefanya. Lakini vita baba acha. Binti anawaza kipi amefanya? Jeshi limeshafika. Mzee mkubwa si ndio hapa kaletwa.
臭丫头，
Kawaleta moja moja mpaka kambini. Mzee mkubwa anasema sasa fungueni geti.
不然本少爷今天
Fungueni geti na mtuelekeze mtoto wa kike yuko wapi.
好了，爷这儿没你那姓黄的丫头，
Binti anasema si atolee chochote. Huyo mlomkamata mwambie aonyesheni huyo mtu yuko wapi.
去别人的媳妇儿了。
Ila sisi hatujui lolote lile. Wanacheka kwa dharau. Wanadharau ile jeshi. Hao ni wa Japani. Lakini sasa upande wa pili kuna mtu anakuja kwa spidi hatari. Kazima mlinzi, chukua key. Fungulia mtoto wa kike. Anamsepesha huwezi amini.
跟我走。
Sasa wakati wenyewe kuna anazidi kujibishana na askari polisi, huko upande wa pili anampiga binti taxi bega.
不是，
Anasepa naye. Unaniumiza eti, kumbuka niliumia eti. Anasikiaga sasa. Jeshi liko linataka kuvamia humu ndani, lisachi limtafuta mtoto wa kike.
把大炮给我支起来！
Haya sasa. Kanda baba
干什么？
你要干什么？
kwa ajili ya kurusha mabomu. Lakini ghafla kiongozi wao alitokeza. Sitisha hilo jambo.
少爷呀，冉少爷，
Anasema ni jeshi la Mheshimiwa Soya.
军
Ni kitu gani mnachokitaka?
不犯河，
Kama mtaka kuingia kwa ajili ya kusachi, kwa hiyo kumtafuta huyo binti, basi muingie, lakini msimkarusha mabomu katika ile eneo.
不，你给得罪了
你他娘的敢动他一下试试！
Ukimua tena sisi tunakumaliza.
当家的，你身边这个丫头，还有这些，
Anasema mtoto wa kike mlomteka yuko wapi?
劫了本少爷，
Mzee anashangaa. Hii misha ilikuwa hajaelewa labda.
本少爷今天就是来要人的。
你抓了他的人吗？
没抓。
Binti anasema fungua geti Wasachi.
竟给老子捅娄子，还不把他带出来！
Fungua geti Wasachi. Mzee mkubwa anakuja. Fanya mabadilishano. Anakuta walinzi baadhi wameshaisha kuzimwa.
这么大的事，瞒着我，胆子是越来越大，竟敢惹冉家！
Binti hayupo, kashasepa.
大当家，
Mzee, binti hayupo.
什么？
Hayupo.
不知道为什么。
Wapi kaelekea? Hawajui hata wenyewe.
大当家，
Ina maana binti kaja kuibiwa humu humu ndani ya kambi yao.
我问过了，我们山上没有你要找的人呐。看，
Mzee anasema ni triki mtuchezea. Binti alikuwepo, mbona kwa sasa hayupo?
到别处去找。
Hii ni triki mtuchezea.
当家的意思我听明白了，这么说，
Mzee mkubwa anasema hapana. Sisi hakuna triki yote tuliicheza.
免不了。
Kinachotakiwa tu mumtoe mtoto wa kike, sisi tuondoke naye.
等
Sasa mzee Makombora anataka kuruhusiwa kwa ajili ya kubomoa bomoa ile jengo.
进来，
Zana za kisasa kama hizo wenyewe hawana kwa miaka hiyo.
不知冉少爷有没有这个胆量啊？
Mzee anasema station ile jambo. Mtoto wa kike sisi hatupo naye tena. Kuna mtu atakuwa amemchukua. Sasa anafungua geti kwa ajili ya wazee wakubwa waje wafanye searching katika ile jengo au katika ile kambi, kama mtoto wa kike yupo au hayupo. Si ndio anaingia ndani. Upande wa pili mzee mkubwa anazidi kutengeneza dawa kwa ajili ya kumtibu mtoto wa kike. Binti anaangalia upande kushoto kulia. Tafanyaje? Ni mpori mpori, anajua miti shamba ni aje. Dawa hii hapa. Weka katika jeraha la kidonda chako hicho. Dawa hii hapa.
地图吧，我出去。
Fanya haraka dawa weke afu nikupeleke kwenu.
啊！
Weka dawa.
锅里有吃的。
Anakumbuka hilo jeraha lenyewe liko sehemu ambaye binti hawezi kuguswa. Lakini binti alipomwangalia bwana, akajua huyu. Angalia yule anachechea.
我还没来得及。
Asema mtu anaweza kuwa hana madhara kwangu.
报告，没找到。
Wanajeshi baada ya kuingia katika ile jengo wamesearch pande zote, mtoto wa kike hajaonekana.
搜过，
Wanasema mheshimiwa, hatujamuona mtoto wa kike.
冉少爷，我没有骗你。
Nadhani mmeamini kwamba kwa hayupo tena. Hawajaamini. Sasa anaingia mwenyewe.
冉少爷，
Asema usiingie. Kijana wako anatosha kabisa kwa ajili ya kufanya searching.
放，否则
Kama walisha search mara ya kwanza, mara ya pili wanakwenda kutafuta nini? Hakuna mtu kuingia.
冉少爷，你也搜了，你答应我的事了吧？
Nasema sawa. Nadhani inatosha. Kama mlisha search alafu hamjamuona mtu alafu mtaka tena mrudie, ni kitu ambacho hakiwezekani. Muondoke. Basi asilazimishe.
看来我冉志高今天要
Anasema sawa, tujamuona, lakini tuna uhakika kabisa kwamba nyinyi ndio mlimchukua.
是难大当家的，
Sasa tunawapa siku 2 au 3.
麻烦您。
Huyo binti asipoonekana,
你送
ni makubaliano tunaweka. Asipoonekana binti siku 3, tutakuja kusambaza katika ile eneo kote.
我送你出寨，
Haya.
带走。
Sasa huyu mtu ambaye walimteka wataondoka naye, watamwacha. Sema hapana kuacha ushahidi. Lazima tuondoke naye huyu. Binti si bado hajapatikana. Sasa watamwatiaje mhalifu huyu?
蛋呢？
Jeshi la kutosha la mtafuta mtoto wa kike. Mtoto wa kike hajulikani mahali aliko. Na ni mtu wa muhimu mno. Basi leo ni majira ya usiku. Leo mzee mkubwa kuna vitu mbalimbali alikuwa anaviwaza. Bado hatujamtambua huyu ni nani. Ila ni mtu ambaye anaishi misituni huko. Wakati amelala, ndoto mbaya mbaya zikaanza kumjia. I say, huwezi amini. Huyu ndio yule kijana alikuwa anamuita Chifo. Huyu hapa kashakuwa mtu mzima. Sasa ilikuwaje mpaka akawa hai? Tutajua mbele zaidi tunavyozidi kusonga. Binti anakuja kuangalia mtu mwana anaweseka nini? Kalala nje. Ndoto za ajabu ajabu zinazidi kumjia. Zidi kumkumbuka marehemu baba yake.
二嫂，
Haya, upande wa pili sasa. Binti kumbuka alipewa siku 3 ampate yule mtoto wa kike ambaye alipata kumteka.
兄弟们，家丫头
Vijana wamezunguka msitu mzima, anasema si hatujamuona binti mahali alipoelekea.
兄弟的死已经被屯武军抓走了。
Anasema kumbukeni, asipopatikana mtoto wa kike lazima tukimbie.
跟着爷，
Yaani itabidi tukimbie haraka.
所有的河一定要找到那死野人跟那黄家丫头。
Binti alichukua kaa la moto, alianza kumchora mchora mzee mkubwa. Sinzia sinzia nini asubuhi asubuhi.
哎，画好了，
Binti kidogo kidogo kaanza kumzoea mzee mkubwa.
真好。
Anakuja kuangalia ukutani, kachorwa na binti kama vile kapigwa picha.
我们俩认识这么长时间了，
Anaambia ndio jinsi ulivyo, ni jinsi ulivyo kuchora eti.
我吗？
Sawa.
方，
Unajua kuchora kweli?
我叫黄夏，啊，夏。
Binti anaambia sawa, nipeleke nyumbani.
我们现在握个手吧。
Nadhani kwa sasa naendelea vyema. Wewe kwa sasa utakuwa rafiki yangu. Leta mkono.
不是这个，
Leta mkono wa kulia. Ikabidi ufute fute. Mkono mchafu unaoka vile nitamchafua mtoto wa kike eti.
对，
这是什么意思啊？
朋友见面的时候，
Asa lazima tuelekee wote pamoja nyumbani.
你好。
Kwanza hilo utakuwa ni rafiki yangu. Sawa? Mzee mkubwa anakubali. Sawa, mimi nitakuwa rafiki yako. Kikosi kinazidi kumtafuta mtoto wa kike katika misitu.
动了。
Labda atakuwa amekimbilia misituni. Lakini wamepewa siku 3 au siku 2.
梦见好，
Lazima wameshamrudisha mtoto wa kike.
我还梦见我从
La sivyo hilo jengo litageuka kuwa ni mtu
特别可怕的
哎，你有没有人呢？
wa maji. Haya. Binti upande wa pili anamlazimisha mzee mkubwa aondoke naye,
你现在还有什？
爹，
lakini akubali kwa sababu naye kuna mtu alishaisha kumlea.
那你 娘呢？
Anasema hapana, siwezi kuondoka bila kumuaga baba yangu.
娘，
师傅，对不起啊。
Anasema huyo master yako kwa nini usimuage? Haya sasa. Upande wa pili sasa mabinti wazidi kumtafuta mtoto wa kike. Siku 3 kabla zijafika, wao wameshamrudisha.
有人来了，跟我走。
去哪儿啊？
Lakini kumbuka mzee mkubwa ana skills za hatari.
兄弟们，
Kuna kitu alikihisi. Ikabidi amchukue mtoto wa kike.
他们应该
Ayeye. Anasema tusambae katika misitu. Tumtafute mtoto wa kike kabla ya siku 3 hazijafika. Wanamjua ule mpori mpori labda sehemu wanapoishi. Mzee mkubwa kadana chap. Kamchukua mmoja. Kelele sasa ikasikika. Wewe usishambulie.
不知道要抓活打死老魏。
Usije ukashambulia. Unaona sasa tukimkosa huyu mtoto wa kike tutampata. Ikabidi sasa umuinde kimya kimya. Mzee mkubwa ukanyata taratibu. Ni kwere. Akamnyemelea mwingine. Bonge ya banzi. Chali kakata moto. Huyu hapa. Ni mpori mpori huyu. Njoo. Akajituma mzee mkubwa. Kabeba. Sasa ni kupimana nguvu. Shika, nyanyua, tupa pembeni wapi? Mzee mkubwa kakomani aje. Yes. Sasa ni kuangushana chini. Nani atazidiwa? Mzee mkubwa kwanza anaamka anajifutafuta. Msafi. Eti anashangaa.
你们土匪好不禁的
Bakenye wawili watoto wa kike labda mje kwa pamoja. Haya sasa mabinti wakajituma. Akakaa sawa. Aondoka kama jeti. Alipita hapo katikati. Wewe. Binti ana swali. Kabidi ampole. Mkono wa mwanaume huo. Tuondoke.
啊！
Ha? Binti hataki kupambana naye. Sasa anapokuwa pambani, mzee mkubwa anaumia sana. Kwani hataki kupambana na mimi?
黄夏，没事了，
Nimejua kwa sasa mnaniogopa, si ndio? Mtoto wa kike kipindi hicho kakaa juu ya miti eti. Anaogopa kushika chini.
不用害怕。
Shuka ameshaondoka maadui.
来来来来，
Jiachie tu. Jiachie chapu kadakwa. Yes.
Taratibu binti anazidi kumkubali mzee mkubwa. Huyu mpori mpori huyu.
嗯，走吧，我带你去见我爹去。
Basi sawa, twende kamwage mastangu na tuondoke pamoja. Kakubali kabisa kuelekea mjini na binti.
你是不是有什么事瞒着我呀？我娘是不是真的死了？
Anaishi katika mapango makubwa, katika milima mikubwa huko chini China.
18年，想告诉你了，
Sasa ikabidi aende kwa mwalimu wake kwa ajili ya kumwambia kwamba yeye kwa sasa anaondoka.
落的人，
Anaambia ni vyema kuondoka.
我是白龙。
Kwa nini unasema ni vyema mimi nikiondoka?
孩子，
Kwa sasa
你不是我的亲儿子，
unafaa kabisa kumtafuta adui alomuua baba yako.
爹是白龙部落
Siwezi nikakuzuia wewe uondoke.
从凶杀
Nakumbuka kifo cha baba yako jinsi kilivyotuumiza sisi wote wanafamilia.
凶狠，山宝的身上，我个人是亲，
Baba yako alikuwa ni mtu mmoja mpambanaji mzuri sana.
侧看手绝非等闲之辈。
Alikuwa ni kiongozi bora. Sasa nataka urejeshe heshima yake kama ilivyokuwa mwanzo. Wewe kwa sasa ndio unahitajika urudishe heshima ya baba yako.
发现你晕倒受重伤，
Sasa kakumbuka kwamba yeye alimuokotaga. Huyu hapa bwana mdogo. Ina maana alivyodondoka kutoka katika ile milima, alidondokea kwenye matope.
阿探你娘的
Tiba alipewa na mzee mkubwa mpaka sasa yuko vyema.
和解，想来
Yes. Leo anamwambia kwamba itakiwa urudi.
多积少了。
Uende ukatetee heshima ya baba yako au karudishe heshima ya baba yako.
那我的仇，你为什么不早点告诉我？
Anasema sawa.
把你救回来的时候，你已经什么都不记得，什么家住在哪儿，忘了。
Anaambia kwa unapoelekea, jua unakwenda kwa jambo moja tu, kwa ajili
孩子，
ya kutafuta adui aliyemuua baba yako. Basi anasema wakati anampa matibabu alishtuka, lakini alikuwa akimuulizia baba yake.
我要是
Ni miaka mingi sana imesha kupita, takriban miaka 25 imesha kupita tangu unyama utendeke kwa baba yake mzazi ambaye alikuwa ni kiongozi wa kabila.
你的伤，
Mpaka sasa bado hatujatambua ile kabila linaitwaje, lakini alikuwa ni kiongozi wa ile kabila lao ambaye wanavaa hereni sikio moja tu.
出去。
Ndio mambo ya kimila ya kwao, ambaye ni kama vile kwa kiongozi wao, ni rais wao.
这一
Basi leo mzee mkubwa anakubaliwa kwenda mjini kwa ajili ya kwenda kumtafuta adui aliyomuua baba yake, au kwa ajili ya kwenda kuangalia maisha mengine sehemu nyingine.
记住爹一句话，到凶手之前，跟山宝
Anakumbuka maneno ambayo alipata kuambiwa. Alimpa heshima, ni mtu ambaye alipata kumlea, ni mtu ambaye alimjali kwa kila kitu.
知道。
Anampa heshima, singekuwa yeye leo hii angekuwa yuko wapi?
爸，做人要正直善良。
Akamfananisha kama vile baba yake
以后你还会遇到很多很多你想象
ni mtu ambaye alimfunza mambo mengi sana, kusoma, kuandika na vingine kadha wa kadha.
不管遇到，把话告。
Alimpa heshima yake. Yes. Mzee mkubwa sasa anakwenda mjini. Pande wa pili wazee wakubwa wamezunguka we. Hawajampata mtoto wa kike. Wamepewa siku 3 na za wa Japani. Asipoonekana mtoto wa kike watakuja kuuawa. Tembea kwenye mabaa mbalimbali.
住店还是打尖儿？
Kitu gani mnataka?
哎呦，
Asiyojatuonea binti moja.
哎，来，
Hapa binti ni wengi, binti gani namuulizia?
来，这边请。
Karibu karibu, kuna nafasi zingine huko.
老板，
Kipindi hicho na askari polisi walikuwa wanaingia.
几位军爷里面请。对，众里寻他千
Sasa huyo askari polisi ambaye ni mkuu wa hicho kituo ni balaa tupu.
人登
Ameingia katika hii baa. Anasema wewe nimekubamba sijakubamba wewe.
老婆，登大多就碰着了。
Leo haukimbie tena. Kumbuka nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Nyinyi ndio wale watekaji. Njoo. Kitu.
少爷，
Piga huko kwenye future family. Mzee mkubwa maumivu ya kutosha.
不上碰，放不上，
Kamata. Kamata huyo mtoto wa kike nimesema.
绑了。
Mkamate. Binti ni kichefuchefu. Tembeza nako.
哎，轻点，轻点，轻点，你抱谁呢？
We, kamata kamata huyo. Funga kamba. Nataka kumfunga kamba. Anatokezea mtu anatoa msaada kwa huyo binti. Ni nani huyo? Ni mzee mkubwa ambaye anamuita Chefo. Kumbuka ni episode ya pili, ni sehemu yetu ya pili. Katika sehemu ya tatu itakuwaje? Mimi sijui. Moto unazidi kuwa ni moto zaidi ya moto. Nikusi twende sambamba katika sehemu yetu ya pili ya picha yetu safi kabisa. Season hii hapa ya ukweli. Kumbuka ikiwezeshwa vyema kabisa na WPS na WhatsApp Production, sambamba kabisa na mzee mkubwa Kinta Kunte Studio KK2.